Taarifa yetu ambayo tuliitoa kama club, cha kwanza ambacho tulikipa kipaumbele kwanza ni kuwaomba radhi wanachama, mashabiki wa Yanga na Watanzania wapenda mpira kwa sintofahamu iliyojitokeza. Kauli hile inamaanisha chochote ambacho umekisikia, chochote ambacho kimejadiliwa, kama kimetengeneza sintofahamu, maana yake tumekuomba radhi na tukatoa ufafanuzi. Dhamira ya kutoa ile taarifa ni kuonyesha kwamba hela ambayo imetumika kuchangia harambee ile ni hela ile ile ambayo imetumika pia leo hii tuko hapa Kigali Rwanda tukifanya tukio la kuhudumia kwa jamii. Ni hela ambayo huwa inatoka kwa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu GSM Ghalib Said Mohamed kuhakikisha ana support shughuli hizi za kijamii ambazo club tunaingia. Sasa tulifanya tukio pale la kuchangisha watoto wenye matatizo ya nini yanaitwa yale matatizo nafikiri ya uvungu kwenye mguu. Unakumbuka tulifanya pale warehouse, si ndio bwana? Sisi tulitoa kiasi cha pesa, lakini bosi ndio alikitoa kile kiasi na iliwekwa vizuri pale. Sasa tulichogundua juzi kumetokea sintofahamu. Sintofahamu inaweza kuwa kwenye maneno yaliyozungumzwa, sintofahamu inaweza kuwa kwenye tafsiri ilivyoeleweka, lakini msingi wenyewe ni kwamba hela ile ni hela iliyotolewa na Ghalib Said Mohamed, na mwisho ndio maana tukawaomba radhi wana Yanga kwa sababu ya sintofahamu pengine imwafikirisha sana.